Kikosi cha timu ya Simba kimewasili hapa visiwani Zanzibar kupitia bandari ya Malindi. Mara baada ya kuwasili kutokea Dar es Salaam, meneja wa timu ya Simba Patrick Rweyemamu alikuwa na haya ya kuzungumza mara baada ya kuwasili kutokea Dar es Salaam.
Msafara unaweza kuwa mara mbili, unaweza kuwa mara moja, unaweza kuwa mara tatu. Ikumbukwe kuna taratibu za mashindano, ikumbukwe kuna mashindano yanaendelea, lakini la msingi kwanza tushukuru tumefika salama. Tumefika salama tukitilia maanani kwamba haya ni mashindano ya Mapinduzi, tunayaenzi na sisi kama Wazanzibari wenyewe wanavyosema tunayaenzi Mapinduzi, lakini vile vile ni mashindano ya kudumisha muungano wetu kati ya Tanzania bara na visiwani. Ukitilia maanani zamani kulikuwa kuna mashindano ya muungano, sasa hivi hayapo. Kwa hiyo ni moja kama ya sehemu ya mashindano ya muungano. Sisi tumekuja na wachezaji 30. Katika wachezaji 30 nadhani kuna mchanganyiko ambao umewaona, kuna wachezaji wa timu ya vijana kiukweli, lakini vile vile kuna wachezaji takriban 21 kama sio 22 wa timu kubwa kwa maana ya senior team. Kuna watu hujawaona kweli umewazoea, lakini wanaweza kuja baadaye. Kuna ambao wana matatizo ya kifamilia, kuna ambao wana injuries kama kina Eno, Kifiri, Banda na nani. Tunawategemea nao muda wote, baada ya kupata recovery wanaweza kuja katika kabla mashindano hayajafikia mwisho.
Ni utamaduni wa kawaida. Tunajua ligi hata ikitokea mapumziko haimaanishi kwamba timu itapumzika. Kupumzika siku moja, siku mbili, lakini msimu lazima uendelee. Wakati kama huu baadhi ya timu hutumia kuwapa mapumziko baadhi ya nyota wao muhimu. Tunajua umesema kuna ligi, kuna Champions League. Kwenu na nyie pia mnalizingatia hilo?
Ukizungumza mapumziko sidhani kama ni kweli, kwa sababu mapumziko haya mashindano ya Mapinduzi yako kwenye ratiba. Yako kwenye ratiba toka mwanzo, kwa hiyo maana yake ni sehemu ya mashindano ya msimu huu. Kwa hiyo huwezi kusema ni mapumziko kwa njia moja au nyingine. Lakini kama nilivyokuambia, kuna wachezaji ambao hujawaona wamesafiri, wengine wana matatizo ya ambayo yana unaweza ukaweka wazi na unaweza usiweke wazi. Lakini kuna wachezaji ambao wamesafiri kama Otara, Chama, Firi, wao wamesafiri kwa ajili ya matatizo ambayo yapo ambayo hayatatuliki yakiwa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo tunawategemea ndani ya siku mbili tatu hizi watakuwa wameyamaliza na wenyewe watarudi hapa Tanzania. Kwa hiyo kusema kupumzika, kwa sababu halipo neno hilo la kupumzika. Kila mtu ana changamoto yake, lakini tunaamini kabla ya msimu kumalizika watakuwepo na wenzao wakati mashindano yakiwa yanaendelea.
Tunafahamu Simba Sports Club ni mabingwa watetezi wa Kombe la Mapinduzi. Kesho mnaenda kufanya baraka zenu dhidi ya Mlandege. Hivi mmejipanga kwenda kufanya nini?
Simba kama Simba naamini mashindano yote ambayo wao wanashiriki wanategemea kufanya vizuri. Tumekuja kama mabingwa watetezi na ni imani yetu kwamba tunakuja kufanya vizuri, kuhakikisha kwamba tunatetea jahazi ambalo tumekuja kuliwakilisha huku Zanzibar.
Lolote kwa wanasimba?
Hii timu sio ya Dar es Salaam, timu sio ya Tanzania bara, ni timu ya Tanzania nzima kama si sehemu yoyote ya dunia kwa upana wake. Tumewaletea kikosi chao. Tunaamini tumekuja kuwapa burudani, wamekuja kuona wachezaji ambao wao wengi walikuwa hawajawaona. Tunawaomba ushirikiano wao, sisi tutawapa kile ambacho tumewatayarishia. Mwisho wa siku tuweze kupata matokeo, tuweze kurudi na kombe letu kama tulivyochukua msimu uliopita.